Naam, karibu kwenye sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo. Na hii leo kuna tabia moja ambayo ni chwara ambayo ningependa tuangazie. Kuna watu ambao wanathamini mtu sana wakati ako kwenye position, labda ako kwenye cheo cha serikali, ako kwenye position kwa kampuni fulani, ako pahali ambapo amechaguliwa, cheo kanisani. Kwa hivyo unathamini mtu kwa sababu ako kwenye cheo. Akitoka, wewe ndio wa kwanza kuongea matope kumuhusu. Akifutwa kazi, yani unamthamini mtu kwa sababu ana hela. Mpaka wazazi tunafika mahali tunathamini watoto wetu ambao wana hela, wenye hawana hela hatuwathamini. Ni tabia chwara kufika mahali unathamini mtu, unamwona mtu ana value kwa sababu ana pesa. Na to make matters worse, inaingia katika kisa kimoja ambacho basi nimekujuzia kuzia kidogo. Unapata mtu ambaye ni mwanadada amekubali kuolewa na ndugu fulani, jibaba fulani na kadhalika. Kisa na maana ni kwa sababu ana hela. Hela hizo zikifika mahali ziishe, je? Je, bado utakuwa unampenda? Bado utakuwa unamvalue? Unakubali kuolewa na mtu ama kuoa mtu, kisa na maana ni vitu ambavyo anavyo. Vikiisha utafanya? Ni tabia mbaya sana, valuing somebody because of what yeye ako nacho ama ile position ako nayo, the influence ako nayo. Ni tabia mbaya. Wakati ambapo hiyo influence inaisha, unamwambia bye bye, inaisha. Hiyo ni tabia chwara. Wacha nikwambie, leo ni yeye, kesho ni wewe. Kwa hivyo kuwa na marafiki wema, jenga urafiki unapopanda juu. Wanasema utahitajiwa urafiki kwa kanyagia unapoteremka chini. Kwa hivyo ni muhimu zaidi kujenga uhusiano mwema, la sivyo ni tabia chwara kuangalia tu wallet ya mtu, mfuko ya mtu ama simu ya mtu, kitu atakutumia. Kila wakati ukimpigia simu ni kuitisha pesa, wakati mwingine hauna urafiki. Hata kama ni mtu wa familia, hata kama ni mtu wa kanisa, kanisani kwenu, ama mnafanya naye kazi, ni tabia chwara. Kwa hivyo please, usivalue watu kwa sababu ya kile ambacho watakupatia tu, bali jenga urafiki ulio maana, maana kesho yaja, hujui ya kesho. Tabia chwara, kupenda tu vya bure kutoka kwa watu, kumbe huwapendi, unawachimbia shimo. Kesho ni wewe. Victor Mandala kwenye Vijimambo asubuhi ya leo nasema tabia chwara tuachane nayo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.